Kigenge kina sabuni kama hizi hapa unavyoziona. Mwenyezi Mungu, namshukuru Esther Dalali kwa mara nyingine kuniamini mpaka nimekuwa balozi tena leo. Vitu vitakuja ni vingi na vitu kibao tutafanya kwa sababu ya hii sabuni. Ni sabuni ambayo inatoa muarala, inatoa muwasho, inatoa chunusi. Siku zote watu wananiuliza unatumia nini katika ngozi yako? Mimi waga natumiaga, rafiki yangu mkubwa sana ni hii Saffron. Sabuni ambayo inatoa vichunusi, inafanya ngozi yangu inakuwa nyororo, naonekana mzuri, napendeza, imenifanya nimekuwa mweupe hadi kichwani. Simuona kichwa changu. Hii ni Saffron. Nitakuwa nimemaliza kuongea.
Kwa hiyo tunaruhusiwa maswali Masha au bado?
Salia yuko wapi?
Amalize kabisa maswali, eh? Siwaulize kabisa maswali.
Kwa sababu hapa si ndo tayari?
Fresh.
Au natakiwa mniongee nini?
Sawa, kama umemaliza hivi.
Shamaliza tayari.
Zinapatikana wapi kwa anayezihitaji hizi bidhaa?
Okay, Saffron inapatikana Sinza madukani. Duka letu liko pale, lakini pia tuna branch yetu nyingine iko Kariakoo. Ni branch mpya Esther ameifungua. Na bila kusahau tuna mawakala ambao wako sehemu kibao mikoani na hapa Dar, Tegeta, Mbagala, Kibada, si wapi, kila sehemu hii Saffron inapatikana. Ni sabuni ambayo inatoa chunusi, inatoa mwalala, inatoa muwasho
Kwa yule ambaye anahitaji kwa sabuni moja, maskini wa hali ya chini, anapata kwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi 5,000. Sabuni ni shilingi 5,000.
kwa shilingi 5,000. Ni 5,000 tu. Na hii sabuni labda watu hawajaona muonekano wake. Muonekano wake ni huu hapa.
Okay.
Unajua ukishaona sabuni ambayo kama hii hapa iko hivi ina quality mkubwa na ni sabuni ambayo ina povu. Kuna video ambazo nitaposti, Watanzania pia watazidi kuona. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wazidi kutusapoti. Saffron yetu haiwezi kuwa bila ya wao. Na sisi pia tumesimama hapa na bosi wangu Esther Dalali, hatuwezi kuwa bila ya nyinyi Watanzania. Tunawaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake na kwa uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaomba mtusapoti kwenye sabuni yetu hii ambayo tunauza shilingi 5,000. Inapatikana Sinza. Kuna siku maalum ambaye balozi nitakuwepo dukani, nitahudumia mimi. Na tunatuma delivered pia.
Okay, Masha. Masha, watu wangependa kufahamu leo kwa nini umekuja na idea ya kutoka kama mwali.
Okay.
Uliwaza nini?
Hii idea yangu kuingia kama mwali, mimi ni Mzaramo bro. Babangu ni Mpemba. Kwetu ni Pemba. Sio Zanzibari, ni Pemba kabisa. Lakini pia nimebezi sana kwenye Uzaramo. Ushanifahamu? Nimebezi sana kwenye Uzaramo. Napenda mambo ya Uswahili, lakini nikaona nimekumbuka leo kwa sababu mimi nimechezwa ngoma. Nilikaa ndani miaka miwili nilikuwa nakoga chachu. Chachu ni zile chachu za mahindi. Nilikuwa najisugua, sijawahi kuoga miaka miwili. Nilikuwa napaka hizo. Kwa hiyo nilivyotoka nilitoka hivi na ngoma. Nikawa na neema, nilipakwa hivi ufuta, nilinyoa hivi kipara, nikaenda mkoleni. Kwa sasa na leo nikasema, leo tutokaje? Tukajadiliana na bosi wangu, nikajadiliana na meneja wangu Saleh Bona. Akasema hebu Masha, kwa sababu ni Mzalamu, hii idea itafanya nini? Itamfaa. Shafahamu? Kwa hiyo sasa ni maana yake mimi ni mwali na nimetunzwa genge, genge la nini? La Saffron, na bosi wangu Esther Dalali niko naye. Natamba naye. Ana mbaa, ana do. Mambo yake ameyafanya meupe kama sanda. Hayafanya jeusi kama mkaa. Kuna swali lingine?
Kuna mabalozi wanapata deal kama zako Masha Love, lakini wanadai kwamba kwenye swala la malipo huwa inakuwa ni shida. Umewezaje kusaini deal la kwanza na leo amekuamini tena umepata deal nyingine?
Kama mnanifuatilia huu ni ubalozi wangu wa 5. Kama mnanifuatilia Instagram, ubalozi wangu huu ni wa 5. Hakuna bosi wangu ambaye alishawahi kunisumbua. Nalipwa vizuri na kwa wakati. Mimi nachukuaga hela yangu yote. Sichukuagi hela nusu. Kwa hiyo Esther ni mtu ambaye ananilipa vizuri, na Esther ni mtu ambaye kama mnakumbuka ni mtu ambaye alinifanya sijawahi toka nizaliwe kwenda huko Mauturuki kwenda kufanya masaji ili kupunguza manyama huku. Amenipeleka Dubai, nimekaa huko Uturuki wiki 2, Dubai wiki 2. Upo? Yes. Kwa hiyo sasa mjue Esther na ujio wake mpya.
Nyinyi wenyewe ndio mjiuze nitaenda nchi gani sasa hivi kama mwanzo tu nilipelekwa huko. Nalipwa vizuri mabosi zangu, yani hakuna bosi ambaye anaweza kunichukua mimi kunipeleka nje. Ni Esther Dalali. Sasa mimi mabosi zangu kuna Chao, kuna Kimomotas. Haya. Lakini wote wananilipa vizuri.
Lakini wakati umeenda Uturuki, Masha, ulisema unaenda kufanya surgery ya maziwa, lakini ukarudi huko vile vile ambavyo mwanzoni uliondoka.
Hakuna mtu ambaye hajanikopa.
Sasa Esther Dalali hapo ni kama ulichezea mchezo fulani hivi, ni kama tulipigwa.
Leo bosi yupo, sababu hilo swali mnanijibu sana mimi. Mnaniulizaga sana mimi kwenye interview.
Unajua kilichotokea Uturuki
Sogea.
Sogea karibu.
ni kwamba Masha alikuwa na manyonyo makubwa sana
Nilikuwa natembea kama bounce.
na alikuwa hawezi hata kuvaa brazia, alikuwa anaumwa mgongo. Kwa hiyo tukaenda Uturuki kwa ajili ya tiba. Hakutaka kupunguza maziwa yote kwa sababu hayo hayo maziwa ndio anampa kula. Kwa hiyo tulichofanya, alipunguzwa kidogo, inaitwa breast reduction. Tulitoa kidogo na akafanyiwa kitu kinaitwa liposuction. Liposuction ni unatoa mafuta. Kwa hiyo tukavuta na mafuta. Umenielewa? Kwa hiyo hivi alivyokuwa sivyo. Kafika kule akaingizwa kwenye mashine akachekewa, akaambiwa mafuta yake mengi yako kwenye maziwa. Kwa hiyo tutapunguza mafuta kwenye eneo lake la maziwa na kumfanyia breast reduction kidogo. Na kama mnakumbuka, maziwa ya Masha hayakuwa yamesimama hivi, yalikuwa yako mpaka hapa tumboni. Kwa hiyo kwenye breast reduction walifanya breast reduction afu waka lift up, wakapandisha kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo alifanya, lakini sio kwa kutaka kubakia kidogo. Tukatoa yale madhara ambayo yanaweza kumletea maradhi. Maanake alikuwa ameshalalamika anaumwa mgongo. Yes.
Sawa. Masha,
Kwa sababu hatuwezi kufika mpaka hospitali. Alikuwa mpaka hospitali, alilazwa. Kuna hospitali itakubali kurusha vitu vya mtandaoni afu hiyo uongo? Utampata wapi doctor asaini consent form? Ameonekana pale ana sign consent form, alionekana anaingia theater. Sasa tutakodi Ulaya vitu vya uongo? Haiwezekani. Kwa kitu kilichofanyika, alifanya breast reduction, akafanya na liposuction kupunguza kidogo na kutoa yale mafuta. Na ndio maana sasa hivi unaona hata anaweza akavaa brazia. Alikuwa hawezi, hana size ya brazia. Yes.
Labda hapo hapo mama, na hizi ni sabuni, tunazungumzia afya ya ngozi na vitu vingine.
Yes. Ndio.
Labda pengine kuna watu ambao elimu yao labda pengine hawawezi wakasoma kilichoandikwa kwenye sabuni. Mama wenye watoto, je, hii ni salama kwa watoto?
Ni salama kabisa kwa wamama wenye watoto kwa sababu hata ukiangalia hii sabuni ya Saffron imethibitishwa na TBS.
Kabisa.
Kwa hiyo ina viwango vyote, inaruhusiwa kuuzwa sehemu zote. Kwa hata wale wamama waliotoka kujifungua na weusi, wana ukurutu, wana uwezo wa kutumia sabuni ya Saffron. Hata wale watoto wa shule wa sekondari wanaruhusiwa kutumia sabuni ya Saffron. Kwa hiyo sabuni yetu ya Saffron ina viwango na ndio maana tuna uwezo wa kuita press na kuitangaza. Tumeitangaza duniani kote. Sabuni yetu ya Saffron imeshafika Burundi, imeshafika Rwanda, imeshafika Zambia, imeshafika Kenya, imeshafika Congo. Umeona kote huko ipo sabuni ya Saffron.
Uturuki, Dubai.
Inatapakaa, tuna Uturuki imefika, Dubai imefika na tuna mawakala wote kote huko.
Kote huko tuna mawakala.
Kwa hiyo hata ukiingia kwenye peji yangu ya Instagram kuna siku na poji mawakala na wanachukua sabuni kwa wingi. Zambia sasa hivi wanachukua sabuni sana kwa wingi. Sasa hivi nitaenda Malawi. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Tanzania kutupa kibali chetu cha TBS na kuuza sabuni yetu ya Saffron kwa free. Ukiwa na TBS kwenye product yako, sabuni product yako inaweza kazunguka dunia nzima na Afrika nzima. Kwa hiyo hii Saffron iko Afrika sasa hivi, najivunia kwa hilo. Na very soon tunaingiza Nigeria.
Okay, labda sawa, umetaja nchi zote kwa sababu tayari huyu ni balozi.
Ndio.
Tunatarajia pengine kutakuwepo na tour ya yeye kuzunguka hizo nchi kwa ajili ya kuzungumza.
Tua ni lazima tunaandaa. Tua ni lazima ataenda tua. Anatakiwa kwenda Kongo, anatakiwa kwenda Rwanda, anatakiwa kwenda Burundi, anatakiwa kwenda Nigeria, anatakiwa kwenda sehemu tofauti tofauti. Zipo zitaandaliwa. Mimi sisemagi uongo, mtaona tu matukio, lakini kote huko lazima apite kutangaza na ukienda ukitangaza product ya Tanzania ni kama umeitangaza nchi yako. Kwa hiyo kama nikiwa na balozi nitatembea naye kutangaza product yangu ya Saffron na kuitangaza nchi yangu. Yes. Very soon.
Kwa hiyo ujue nitapata tena pipa.
Tuchekini mwezi wa 6 hivi. Mwezi wa 6 baada ya Ramadhani tunaanza tour za nje ya nchi. Yes.
Huyu ndio Esther Dalali, bosi wangu. Hana mbaya, hana do. Mambo kayafanya kama rura. Umekoma.
Karibuni.
Mna swali lingine labda?
nadhani tumemaliza.
Haya, sawa.
Tumemaliza. Shukrani. Jamani.